Kwa jina naitwa SSP Yusuf Kamota, ni RTO wa mkoa wa Dodoma. Tuko katika operesheni zetu endelevu katika mkoa wetu wa Dodoma. Mkoa wetu wa Dodoma ni mkubwa, lakini ukiingia pale Bahi utatukuta pale, tuna gari za Highway Patrol. Ukienda Kongwa tupo, tuna gari Highway Patrol. Ukienda Mtera tupo, tuna gari ya Highway Patrol. Ukienda upande wa Kondoa mpaka Bareko tuna gari kule na askari wetu, na wote tuko on masaa 24 tunafanya kazi hii. Lengo ni kuhakikisha wananchi wanasafiri kwa usalama katika mkoa wetu wa Dodoma. Kwa hiyo hizi operesheni hapa kama mlivyoona tumewapima madereva wengi ulevi, lakini leo hatujabahatika kumkuta dereva ana ulevi, na tunasema hicho ndio tunachokitaka. Tumekagua mabasi kama mlivyoona, lakini katika ukaguzi mliona lile basi mojawapo la Abudu, tulimkuta dereva yuko mmoja, mwingine ameshuka Morogoro. Kwa hiyo lile basi tumelizuia mpaka atakapopatikana dereva mwingine. Basi linatoka Dar es Salaam kwenda Karagwe ni mbali sana, kutoka hapa hadi Karagwe ni kilomita 900. Dereva mmoja anaweza akachoka, obvious, na sheria hairuhusu, wanatakiwa wawe madereva wawili. Kwa hiyo katika operesheni zetu kama mlivyoona, hiyo ndio changamoto iliyokuwa imejitokeza. Abiria wamesema mengi, wanatupongeza. Hivi sasa hivi tuko na madereva wachache, tunaomba na wenyewe wasogee. Dereva ujitambulishe, unaitwa nani, unaendesha kampuni gani? Na we dereva mwingine sogea. Utuambie unaonaje operation hii tunaendesha.
Mimi naitwa Geoffrey Philemon Zeramra.
Nani?
Geoffrey Philemon Zeramra. Naendesha kampuni ya Godfirst Luxury. Operation hii inakuwa ni nzuri kwa sababu inatufanya sisi vyombo vyetu kwanza viwe salama masaa yote, na hata abiria tunawabeba wanakuwa na hofu, maana hata wao wanakuwa wanaona kwamba kweli njiani huku kuna ukaguzi. Kwa hiyo hata sisi tunapopeleka taarifa kwa mabosi zetu kwamba kuna changamoto moja mbili tatu, lazima itie mkazo, maana anakuwa anajua chombo chake inaweza kikazuiliwa sehemu yoyote. Kwa hiyo mimi napongeza sana serikali kwa hizi hatua ambao wanazichukua.
Wewe una miaka mingapi unaendesha mabasi bwana?
Huu ni mwaka wa 9.
Umeshawahi kupata ajali?
Hapana.
Hujawahi kupata ajali? Una rekodi ya ajali? Basi nakupongeza kwa hilo. Ngoja tumsikie na huyu ndugu. Karibu bwana, nawe ujitambulishe, unaendesha kampuni gani?
Mimi naitwa Jamali Kimaro, naendesha kampuni ya CV Truck Coach kutoka Dar es Salaam kwenda Bukoba.
Unaonaje hii operation tunayoendesha kila siku endelevu? Siku zingine tunafanya operation ila hatuiti waandishi wa habari. Leo lakini tumeamua tuite waandishi wa habari. Unaionaje hii operation?
Operation ni nzuri kwa sababu kwa usafiri wa usiku unategemea kwamba kuna wengine wanakuwa ni walevi, wengine wanakuwa ni walevi. Kwa hiyo operation kama hii inatusaidia kupatikana madereva ambao wako timamu na hawatumii ulevi kwa usiku. Inatusaidia pia barabarani abiria na wenyewe kupata usalama kwamba jeshi la polisi linafanya kazi yake, waweze kusafiri kwa usalama na uhakika zaidi. Kwa hiyo napongeza jeshi la polisi kwa kazi inayofanya, tunaacha familia, napambana kuwasaidia abiria pamoja na madereva kwani wakorofi, na kuwapongeza.
Wewe ndugu waandishi wa habari, karibuni, labda mna maswali.
Vipi huko mlikotoka Dodoma wanafanya operation hii, huko mlikotoka vipi?
Pia operation tumekutana nazo kama Chalinze wanafanya pia Kibaha,